Asifiwe. Shalom, shalom. Ni wakati mwingine tena ambayo Bwana amependwa tena, amependeza tena tuje tuzungumze tena maneno ya uzima na tupate tafakari nyingine tena ya jinsi ya kuendelea kuzidi kumtambua Baba yetu na kujua jinsi Baba yetu anavyotaka tumjue. Maana anasema umjue Mungu sana ili uweze kufanikiwa. Yaani lazima yani mtu anapotaka katika maisha lazima amjue Mungu. Na kumjua Mungu sio kumjua tu kwa jina, yani kumjua Mungu jinsi alivyo na jinsi Kristo mwenyewe mwanaye alivyomfunua kwetu, kwa sababu tumeona kabisa kwamba hapo manabii wale wa zamani, hata Musa alitamani sana kumjua Mungu na Mungu akamwambia Musa akawa anamwomba Mungu hata amuone sura yake jinsi alivyo, na Mungu akamwambia Musa, hapana, huwezi kuniona ukiwa kwenye mwili huo wa damu na nyama. Bali Musa alimbembeleza sana Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo. Basi akamwambia utaniona kwa nyuma tu, basi akamuona kwa nyuma tu. Kwa hiyo maana unaona kabisa manabii wote, hakuna nabii ambaye aliweza kufanikiwa kumwona Mungu na kumjua jinsi alivyo, bali Kristo Yesu peke yake, yeye peke yake ndo anasema yeye alitoka kwa Baba na yeye ndo alikuwa anakaa na Baba na alikuwa anamuona na anamjua na anajua kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumsikiliza Kristo na kumwelewa. Sasa leo nilikuwa nataka nizungumze kitu gani? Nilikuwa nazungumza jambo hili ya kwamba jinsi watu wengi wanafungwa na Biblia. Yaani tunasema wanawekwa kwenye bracket na Biblia. Yaani kulikuwa kuna limitation fulani kwamba yani kila kitu watu wanataka kitoke kwenye Biblia. Yaani chochote, yani ukimwambia mtu chochote kinakwambia labda umesimamia wapi, labda umetoa wapi. Yaani kila mtu anataka urefer pale kwenye Biblia. Sasa kwa hiyo kwamba ni kama magereza fulani hivi ya mind, ya akili za watu kwamba pasipo Biblia basi wewe huwezi kuzungumza chochote juu ya Mungu. Lakini sio hivyo, watu wanakosea sana, kwa sababu nikwambie, tunajua kwamba Kristo mwenyewe alipokuja duniani, wakati amekaa na wanafunzi wake miaka 3.5, wakati anawafundisha, alikuwa anazungumza vitu vingi kwa mafumbo, na tunaona kuna sehemu alifika mahali akawaambia kwamba nina mambo mengi ya kuambia, mengi mengi ya kuambia, lakini akasema kwa sasa hivi hamtayaweza, yani hamjafikia bado ya kuyasikia, yani level yenu bado mko chini. Sasa haya, hebu tujiulize hayo ni mambo gani ambayo Kristo anawaambia kwamba nina mambo, yani bado nina mambo mengi ya kuambia, lakini hamjafikia na sitaweza kuwaambia, lakini Roho wa Baba atakapokuja yeye atawaambia yote. Unaona? Sasa unaona kwamba kumbe Kristo kuna vitu vingi kuna package nyingi ambazo za kumfunua Mungu ambazo aliziacha kuzisema. Kwa sasa ukiangalia kwa mfano na hii yote ni wanadamu kwa sababu wamekataa kumpokea huyu Roho wa Baba ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ndio yeye anazungumza yale ya Kristo. Sasa sababu Kristo mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe alisema kabisa kwamba yeye hatatoa yaliyo ya kwake, bali yale yaliyo yangu mimi atawapasheni nyinyi. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu hawezi kuzungumza jambo lolote nje ya Kristo. Yaani ni yale ambayo Kristo atamwambia atuambie ndio ataendelea kusema. Maana bado ni kitu kimoja, kwa sababu Kristo amerudi kwenye roho kule alikotoka. Maana hapo mwanzo alikuwa ni kwenye roho, alikuja akavaa mwili akaondoka tena akarudi kule kwenye roho. Sasa unaona, ina maana yani Roho Mtakatifu kila anachokizungumza, kila ambacho alichowatumia mitume na mitume wote ambao walifanya kazi baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani, wakina Paulo, wakina Barnaba, wakina nani, wakina Timotheo, wakina nani, wote tunaona kabisa yani ni Roho Mtakatifu alikuwa anawapa cha kuzungumza kile ambacho kwa kinatoka kwa Kristo. Ndio maana unaona revelation za Paulo ni tofauti kabisa na za kina Petro, ni tofauti kabisa na za kina Yakobo, ni tofauti kabisa na za kina Yuda. Na unaona hata Petro mahali alikiri kabisa akasema kwamba nyaraka za yani Paulo sio mzuri kwenye kuzungumza, ila kwenye kuandika ni mzuri sana, na nyaraka zake ni ngumu sana kuzielewa, na anasema kwamba watu wengine wanachanganyikiwa hata kuzielewa, wanakuta wanatafsiri ndivyo sivyo. Sasa nazungumza hivi kwa sababu gani? Revelation moja imeingia jana ya Roho alikuwa anazungumza na mimi jana, na lakini hili jambo akaniambia bado Bado haijafika wakati sahihi wa kulizungumza hili jambo. Akaniambia atanijulisha hili jambo. Kwa hiyo bado naendelea kusubiri, lakini nalileta kama swali. Naleta kama swali kwa wewe ambao unayenisikiliza, ambao unanifuatilia. Nataka na hili swali na wewe ulitafakari. Tunaangalia pale kwenye kitabu cha Mwanzo, Biblia kile kitabu cha Mwanzo, tunaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa unaona, yani hapo mwanzo yani roho ya Mungu ilishuka duniani, ilishuka kwenye juu ya maji. Umeona? Sasa ikashuka juu ya maji, alafu anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haya. Sasa hili ni swali ambalo nataka na wewe ujiulize. Kama Mungu aliziumba mbingu na nchi, sawa? Ina maana mbinguni na hii dunia. Sawa? Hebu tujiulize wote, mimi na wewe. Watu wengi wanajua kwamba Mungu anakaa mbinguni. Si kila mtu anajua hivi. Kila mtu anajua kwamba Mungu anakaa mbinguni. Sasa kama Mungu anakaa mbinguni, kama watu wanavyoamini na wanavyoelewa, je, jiulize, kabla hajaumba mbingu na nchi, yani hajaumba mbingu na nchi, alikuwa anakaa wapi? Hilo ni swali nakupa. Yaani utafakari na wewe jinsi Roho wa Mungu atakavyokufunulia, na mimi vile vile naendelea kusubiri Roho atakapozidi kunieleza. Lakini aliongea kidogo zaidi kidogo kidogo kwenye hapo. Kwa hiyo hebu jiulize swali, kama aliziumba mbingu na nchi, je, alitokea sehemu gani na alikuwa anakaa sehemu gani? Sasa kwa sababu sasa ameumba mbingu na nchi, kwa hiyo maana basi aliumba mbingu na nchi, basi ndo akaenda kukaa kule mbinguni. Sasa hapo mwanzo makao yake yalikuwa wapi? Yaani ndio hapo watu yaani hapo. Sasa lakini kitu kimoja ambacho Roho aliniambia kabisa, akasema kwamba heaven, yani mbinguni sio kwa ajili ya Mungu. Heavens ni kwa ajili ya mwanadamu. Ni makao ambayo Mungu alimtengenezea mwanadamu, ambapo ni sehemu ambapo Adamu, yani mwanadamu ataishi milele. Yani ataishi milele. Na naongea na ataishi milele, naongea na kina nani? Na wale ambao waliopokea uzima wa milele kupitia Yesu Kristo, kuamini ya kwamba Yesu Kristo aliziondoa dhambi zako, kwamba wewe alilipa mshahara wa dhambi zako, alilipa deni la dhambi zako, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kristo akailipa ile mauti akafa. Umeona? Kwa maana amesema pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Unaona? Kwa hiyo maana Kristo alimwaga damu yake, alikufa ili alipe ile mshahara wa dhambi. Kwa maana dhambi iliingia ulimwenguni kwa kupitia mtu mmoja Adamu, na kupitia Yesu Kristo mwenye haki yeye aliondoa dhambi. Kwa hiyo kuna swala la kuingia dhambi na swala la dhambi kuondoka. Kwa hiyo nazungumza na wale ambao wamepokea, wamemwamini Kristo, wamemwamini Kristo. Unajua mimi najiuliza saa ingine mtu anakuambia praise the Lord, labda Bwana Yesu asifiwe, labda tumsifu Yesu Kristo, labda Yesu atukuzwe. Sasa lakini najiuliza swali, wewe kama unasema unamwambia mwenzako amsifu Yesu na bado uamini kwamba Yesu Kristo aliziondoa dhambi, bado unasema kuna dhambi, basi wewe hujui sasa unamsifu kwa kipi? Kwa sababu kumsifu lazima usifu kwa kazi aliyoifanya, kazi timilifu aliyofanya ya kutukomboa na kutufanya tuwe wana wa Mungu na kuturudisha kwenye ile sehemu ambayo tulikuwa tumepotea. Sasa sio wewe utakuwa unajisumbua kuuliza sasa unamsifu kwa kipi? Kipi unamsifu? Labda kwa kuimba? Kumsifu ni kuamini kazi aliyoifanya na kuzungumza juu ya hiyo kazi kwa watu wengine, kuwa mashuhuda. Na maana tulitumwa kwa ajili ya kwenda kuhubiri habari ya toba, yani msamaha wa dhambi, ya kwamba watu wamesamehewa kupitia Yesu Kristo. Ndicho tulitumwa kwenda kufanya. Na huko ndo kumsifu Kristo, kwa sababu hiyo ndo habari njema, na hiyo ndio Injili, na hiyo ndio inaleta uzima wa milele, na hiyo ndio inayokomboa watu kwa njia ya imani, kwa sababu tunaokolewa kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, wala haitokani kwa matendo ya sheria, bali ni kwa njia ya imani ya kuamini. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo maana hebu endelea kutafakari. Sasa ukiangalia kwa mfano kama kuna Adamu wakati yuko hapa duniani, wakati amemzaa Abeli, alikuwa anajua kwamba Abeli yeye ndo labda ndo atakuwa labda mkombozi labda wa ulimwengu. Unaona, akashangaa mbona Matarajio yake yakawa tofauti, Kaini akamuua Abeli. Haya, unaona tena, yani kuna jinsi matarajio ya wanadamu jinsi walikuwa wanafikiri. Hata Ibrahim pia wakati akiambiwa mtoe Isaka, alikuwa anajua kwamba sasa ndio ukombozi wenyewe, akaambiwa hiyo ni kivuli tu, achana nayo. Kristo yule ndo atakayefanya hiyo kazi. Kwa hiyo ina maana kila kitu kinaelekea kwa Kristo. Huko ndo kumsifu Kristo, kumzungumzia Kristo kazi timilifu, sio kuzungumza mambo ya chumvi, sio mambo ya maji au sio maji ya mambo ya mafuta, sio mambo ya udongo, sio kutoka Israeli, sio udongo, vitu vya hapana, sio vitu kama hivyo. Ni kuzungumza kazi timilifu ya Kristo, yaani kuizungumza ya kwamba kwa kupitia yeye tumekombolewa na kufanya kuwa watoto wa Mungu. Leo nisikuchoshe sana. Leo nataka niishie hapo, lakini nimekuacha na hilo swali, naomba utafakari kwenye hilo swali. Alafu wakati mwingine Roho wa Mungu atakaponipa majibu ya hili na mimi nitazungumza zaidi. Karibu sana, tuendelee kushare maneno ya uzima ya ufalme ambao tuliopewa na Baba na ufalme ambao uko ndani yetu ambao tumepewa na Yesu Kristo kutoka kwa Baba. Wewe ni baraka sana. Shalom.